Mara baada ya siku ya jana Juma Mgunda kuweza kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho kwa muda, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia hapa, kumekuwa na mijadala mingi sana ikimjadili Juma Mgunda. Unafahamu kwamba Simba pia jana iliweza kutoka sare, jambo ambalo halikuwafurahisha sana wekundu wa Msimbazi, amin mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na wana Simba kwa ujumla, ukifahamu pia kwamba wanaelekea kimataifa hivi sasa. Jumamosi watacheza dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet kutoka pale nchini Malawi katika mchezo wa CAF Champions League. Mijadala imeanzia wapi? Ni kwamba je, Juma Mgunda ataweza kukifikisha kikosi hichi pale ambapo kinahitaji kufika? Ni maswali mengi sana yamekuwa yakizunguka vichwani mwa washabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mijadala imekuwa ni mingi sana, na hivi ndivyo ilivyo.
Mgunda unajua ameenda Simba Ahmed kwa sababu hiyo ya chini ulioisoma hiyo ya ana leseni.
Mgunda eh. Yeah.
Sasa Simba wakati wanatafuta kocha wa maana zaidi wa kudumu, sio wa maana, wa kudumu.
Ndio.
Maana hata Mgunda ni kocha wa maana wa kudumu. Walihitaji kocha ambaye ana zile qualifications za CAF ambazo kama Matola angekuwa nazo angeenda kama kocha mkuu.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo na hii jambo limetokea ghafla la kama ghafla la Zorani kuondoka, na lazima kwenye benchi wawe na kocha pale.
Na lazima uwe na kocha mkuu.
Unajua Edo, hapo tukirudi kwenye swala hilo hilo, kuna naanza kupata sababu nyingine ambayo kwa nini pia hata mashabiki wa Simba naanza kusema kwa nini Matola, kwa nini Matola. Inapofika wakati na wewe kila mwaka haupati hiyo leseni ya kufanya ukakaa kwenye hiyo eneo, na changamoto nyingine. Na lakini pia watu wanatakiwa wajue kama hiyo sio kitu ambacho unaweza ukaamua leo ngoja nikasome na ukapata leo leo, au hivi ni vitu ambavyo madarasa yake yanakuwa kila baada ya kipindi fulani, sio ya kila siku kwamba nina ada mkononi acha nikasome hichi kitu.
Yeah. Yeah.
Yanakuja kwa nyakati. Kwa inawezekana nyakati hizi za hapa karibuni haijaja, kwa ndio maana unakuta hajasoma.
Na alishaenda akasogea sogea pia.
Na Ambangile na mruhusiwi kuwa na kocha tu msaidizi. Yaani kwa katika benchi mechi ya CAF. Kwamba nayo mnaweza mkapigwa faini au mka nani? Nadhani itakuwa ni hivyo.
Yeah.
Ah, ni lazima.
Kwamba mmekwenda hamna kocha
Alafu unajua
Ni lazima
mwenye
hichi kitu
kuwa na kocha.
yeah.
Edo, mimi naomba niseme, I think uongozi wa Simba inabidi ujitathmini sana, kwa sababu sio mara ya kwanza. Wakiwa na Didier Gomes walimhitaji Hitimana
No.
Itimana.
Thierry
Kimana.
Yeah.
akafanya hicho kitu. Sasa hivi imebidi wamhitaji Juma Mgunda afanye hicho kitu. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi wawe serious na hichi kitu. Kuna namna ambayo inabidi wawe serious kwa sababu so far bado hatujajua Juma Mgunda na Coast inabaki vipi. Ameondoka moja kwa moja au bado anabaki kutambulika kama kocha mkuu Coastal Union? Na kama anatambulika kama kocha mkuu Coastal Union, huku Simba itakuwa ni kwa muda gani? Ni muda ambao bado haujazungumzwa. Sio umeelewa?
Wamesema tu kocha wa muda.
Ah, kile jamani.
Yeah, bado haijazungumzwa.
Da.
Kwa hiyo sasa unajikuta at the same time.
Au kama ilivyo kwa wachezaji, na kanuni pia zinazungumza hivyo hivyo kwa makocha kwamba unaweza ukawa kocha wa mechi za kimataifa peke yake.
Ndio hapo unachotaka kujua.
Yani uku ligi kuu huwezi ukawa na timu mbili.
Anaporudi ligi kuu anaenda Tanga, mechi za kimataifa anakwenda mechi za Simba.
Anakwenda Simba.
Oho.
Lakini hata pamoja na hayo tuizungumzie combination ya Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola, wamekuwepo pia kwenye timu ya taifa kipindi cha nyuma
Walikuwa
Takriban miaka 3 sasa.
hapo Simba Sana. Yes.
wasaidizi wa nani wa ATN?
Na pia walikuwa hali haikuwa mbaya sana, lakini pia si nzuri sana legendary.
Wasaidizi wa ATN.
Mi jamani, situation hii.
Mimi
Naomba kwanza mdomo wangu ukome kwanza.
nikimzungumzia Juma kama Juma, kwa maana ya ufundishaji, anabidi aangalie sana mechi za kimataifa, kwa sababu Juma always ni mtu ambaye anafungua njia tu. Yaani haya mambo yenu sijui defensive game sijui nini, hayuko sana huko.
Yeah.
Na ndio maana Coast ilikuwa kufungwa goli 6, imefungwa sana hapa 6 7 sijui na
Yeah, na Simba.
8.
Simba na Yanga sijui na nani. Ndio maana hata ile mechi ya finali jinsi walivyo slip up ikawa 3-3. Ni game ambayo wao waliikamata sana. Kuna wakati wakaongoza, waliongoza kama mara mbili hivi, lakini ya sasa mechi hizi za kimataifa ndio wasiwasi wangu ulipo.
Kuna wakati ilibidi sasa utulie, uwe defensive yeah.